Kinata MC.
Ya mpenda sifa isi.
Oya, inakuaje?
Kama kawa bro, inakuwaje bro?
Bana fresh, mambo yanaendaje?
Ya mambo anakwenda, labda wewe.
Bana sisi tuko poa kabisa. Kinata, kwanza nataka ujitambulishe kwa namna ambavyo unajitambulisha kwenye ngoma zako.
Okay. Anasema acha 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 acha. Talent Kinata MC. Acha.
Bana, uko live sasa hivi RFA kwenye Showtime Kinata, unajisikiaje?
Da bwana, mimi kwanza namshukuru Allah sana na pia big up sana kwa hii time kupewa na radio mimi kufanyiwa interview ni jambo kubwa, jambo zito sana kwangu, kitu ambacho sikutarajia, ila nashukuru sana kwa kupata hii opportunity ama fursa.
Kinata, Lindi wanakusikiliza sasa hivi na ninajua Lindi ndio nyumbani, si ndio?
Ya ni kweli.
Ni Lindi sehemu gani?
Bwana, mimi Lindi nyumbani pale pale mkoani pale, ukifika tu Lindi asodi kabisa ndo mtaani pale.
Nataka nijue hivi kwa sababu nimejaribu kupita kwenye YouTube nimegundua kwamba kuna clip zako nyingi sana za nyimbo zako nyingi sana. Kwa hiyo maanake ni nini? Maanake ni kwamba wewe sio artist wa leo, japo watu wameweza kukufahamu leo. Maanake wewe ni wa muda mrefu na umehangaika muda mrefu sana. Tuambie historia ya muziki wako kwa kifupi sana.
Ya.
Lini hasa umeanza kufanya muziki na ilikuwaje kuwaje harakati zako za muziki Lindi pale mpaka ukafika Dar?
Bwana, mimi kwanza nishukuru Mungu. Bwana, mimi nimeanza kitambo sana harakati za sanaa. Nilianza na shughuli ya kuwa dancers tangu 2010 nilianza dancers, nikawa nacheza viduku. Nikaenda na tasnia viduku, nikaja nikapanda sasa update, nikaja kuwa MC, nasherehesha kwenye mashughuli mbalimbali, harusi, vitu kama hivyo, zile za mtaani kwetu kule kuna mashauri ya unyago, makombe, tunajua zile, nikawa tunapiga piga kimazingira. Lakini nikaenda sasa nikawa na harakati fulani sasa ya uwezo wa kuimba, na watu walikuwa wananishauri kwa nini usio unaimba Kinata kweli. Baadaye nikaja kujiunga na bendi, live band inaitwa Paris Band pale pale mkoani, nikawa nafanya shughuli za UMC, lakini pia nikawa napiga performance kwenye ile live band. Kwa hiyo ikapelekea kutoka hapo nikawa naandaa mwenyewe mashairi ya kuimba singeli, maana kuna watu walikuwa wananifuata, kwa nini sasa siko unaandaa mashairi yako ya singeli unaimba? Ila mwenyewe nilikuwa na asili ya woga, si unajua ile kuto kujiamini, lakini Allah alipokuja kunipa tunu na fikra ya nikaja kujiamini, basi nikaanza tu kuandaa nyimbo zangu mwenyewe za singeli. Nikawa napiga piga hivyo kutokea kule mkoa wa Lindi. Piga sana kwa mpaka nilipokuja kupata ile bato kwenye media pale ya mkoani kwetu pale pale, ile bato baada ya kupata ile ya kulikuwa na bato fulani ya singeli na mwana mmoja. Kwa baada ya kulalua lalua ndio nikatupia mistari yangu hiyo ya don't let me go off my baby love me forever for go my happy you break me down. Kwa baada ya kunyoosha mule ndio ikaja kutrend ile kikripu, na ndio ilikuwa sababu sasa ya mimi kuja mjini Dar.
Na kwa nini ulichagua singeli?
Bwana, nilichagua singeli ya upepo. Unajua Bongo Flava ni muziki fulani ambao watu wanaimba sana, sio poa. Lakini kichangamoto tunaopitia kwamba wasanii wa Bongo Flava wako wengi, na ile kuteki pressure mtu kumsikiliza huyu huyu, tunajua inakuwa mazingira fulani. Kwa mimi nikachoose tu correct way, nikahisi nikichagua singeli kutokana na upepo wa singeli, wafanya singeli, si unajua kidogo sana. Nikasema nikienda mziki huu na kutoka mziki huu umekuja na vibe. Unajua sometimes unatembelea upepo. Nikahisi kabisa nikidili na mziki huu kuna mazingira fulani ya biashara kwangu yatakuwa rahisi sana. Maana unajua mziki biashara.
Na ulisharekodi ngoma ngapi za singeli hapo hapo Lindi mkoani?
Lindi, ngoma yangu ya kwanza kabisa nilifanya inaitwa Mapenzi Pesa. Nikaja kufanya ngoma moja inaitwa Ufupi Sio Kilema. Nikaja kufanya ngoma moja inaitwa Baba. Nikaja kufanya ngoma nyingine inaitwa Ndio Basi Tena. Lakini pia nilifanya ngoma ya Mduana zamani inaitwa Buti Buti, ambayo ilikuwa iko on dustbin tu, ambayo ikawa sio sana, lakini end of picture baada ya ile clip kuja Dar es Salaam ndo tukaondoka na Don't Let Me Go, If My Baby Love Me Forever, If You Wanna Go My Heart, You Break Me Down.
Katika ngoma zote Kinata ambazo umenitajia hapa ambazo ulipata nafasi ya kuzirekodi hapo Lindi na kuzitoa, ngoma gani ambayo ilifanya vizuri, ambayo iliwafanya wanalindi wamtambue Kinata MC?
Bwana, ngoma ya kwanza kabisa ya kufanya Mapenzi Pesa ilikuwa on trending sana, lakini baada ya kuja kufanya ngoma fulani hivi inaitwa Gambe, wengi wamezoea kwa jina Nataka Dawa, ikawa on trend mkoani pale Katavi show vile, napiga sana, nazunguka wilayani, vijijini kupitia na hiyo nyimbo ya Nataka Dawa. Baada ya sasa ya kuja kuiachia ndio ilinitambulisha mazima mkoani.
Ile clip ya Bato pale Mashujaa FM pale ndio clip ambayo imekuleta mjini na ndio imekutoa. Ile ilikuwa ni nini hasa?
Yeah.
Kilikuwa ni kipindi, mlikuwa mmekwenda kwenye interview au yalikuwa ni mashindano ya kwenye radio ya live ya ku freestyle singeli? Ilikuwaje ile?
Ile kulikuwa na show Kwa hiyo ikawa ndio tukahitajika sana ambapo tutafanya performance siku hiyo pale Mashujaa Radio. Kwa baada ya kufika pale ikaonekana tu bato na yule mwanangu, kwa ile si unajua ikaingia ile mazingira ya bato, na kama unavyojua mimi fundi sipendi kubato bato na watoto, ikabidi bato iliyo bato kweli.
Na ikawaje sasa baada ya ile clip, kwa sababu ile clip nimeitazama mimi, iko kwenye YouTube sasa hivi ya Mashujaa FM, ya Mashujaa TV, nimeona ni ya muda mrefu kidogo. Sasa ile clip ilivyoanza kutembea ikawaje kwaje, ukafahamiana vipi na Kandoro?
Yeah.
Nani alikuunganisha mpaka ukasafiri ukaja mjini ukarekodi Don't Let Me Go? Na ilikuwaje pia kwa kukutana na Ibraah?
Okay, asante. Ile clip baada ya kurekodiwa na hata yule jamaa ambaye amerekodi wa kipindi alikuwa akafanya kama sukara. Sema ndo unajua vile Allah akitaka kukupa sometimes haandiki barua. Yale rekodi tu na baadaye wakaiposti, na ukiangalia kweli na muda kama miezi mitatu hivi. So unajua kimazingira, picha ilianza kwa Meja Kunta baada ya yeye kuanza kuposti ile clip ya Don't Let Me Go. Kama anapita nayo kwa watu wengi wakaanza kunipigia simu. Bwana umeona tembelea kwenye ukurasa wa Meja Kunta akakuposti. Mimi nikanachukulia maskhara, si unajua kwa vitu vingine unaweza kaamini. Kweli kapita Mario ka comment, Beka Flavour ka comment. Siku zinaenda nikamwona na yeye pale Belipo kapita nayo sasa akaposti kwenye ukurasa wake. Hapo ndio nilipokuja kushtuka kweli ni jambo liko serious. Kweli Brother Fido yakaposti kwenye ukurasa wake pia akauliza vipi huyu jamaa aje mjini, mara bosi Majizo na wengine wengine kibao wakawa akina Mario ikawa ameniposti posti. Kwa baada ya pale sasa ndo akanicheki RBJ Fido akanipigia simu, bwana wewe uko Lindi? Nikamwambia mimi niko Lindi. Akaniambia safari mazingira inabidi uje kuda. Kabla sawa, kwa tukapangana pangana katika mazingira tulipopangana. Baadaye sasa mimi ikaonekana nipande gari. Ilikuwa siku ya Jumanne nakumbuka, nikapanda gari na DJ wangu anamuita DJ Mnyomo, tukaja da. Kweli brother Fido akaja kutupokea pale Temeke mwisho, lakini nilishuka na shangazi kaja pale. Kweli nikadondoka mjini, toka pale direct mpaka katika kwa meneja Kandoro. So tulipofika kwa meneja Kandoro, hii organization connection ambayo ilifanyika mpaka mimi nikakutana na Ibraah tukafanya ile collab. Hapo ndo I think assist ya meneja mwenyewe, kwa siwezi ili kuzungumzia maana sina ufahamu nalo, ila mimi nilijikuta tunakuja kuambia wewe Kinata jiandae tunakwenda studio, na hata sikuwa najua tunaenda studio gani, ila end of picture najikuta tumefika tu Konde Gang pale office. Baada ya kufika pale mazingira ndio hivyo, kapokelewa tu vizuri, ndio kapelekea tukafanya ile collab ya Don't Let Me Go.
Kinata, ulitegemea Don't Let Me Go kuwa ngoma kubwa hivi ambavyo iko sasa hivi? Kwa sababu mwanangu imetembea kinoma, yani huku kanda ya ziwa waambii watu kitu kuhusiana na hii ngoma. Ulitegemea itakuwa ngoma kubwa kiasi hiki?
Bwana, kwa kumwogopa Allah wala sikutegemea kwamba ngoma yangu itakuwa kubwa namna hiyo, napendwa kaskazini. Unajua mimi mtu wa kutokea kusini, tushazoea kwetu kusikiliza mikoa ya Lindi, Mtwara, sehemu za Songea hivyo. So sikutegemea, ni kudra tu za Allah mwenyewe. Unajua upepo wa sometimes tunasema upepo ukifika ndio kama hivyo, tunakuwa kama mtu ikifika siku yako ya kufa bwana, inakuwa inna lillahi wa umekula wa inna ilaihi rajiun wa ujala. Kwa hiyo nafikiri ni uwezo tu wa Mungu mwenyewe katika kunipa nami bado upepo umefika ya, ila sikutarajia na sikutegemea matarajio hayo makubwa.
Sasa hivi management yako haieleweki, ni kwamba kwa sababu ukijaribu kutazama audio ya Don't Let Me Go ina of course kuna sign tune ya Konde Gang na wewe unaitamka pia, na kwenye video pia kuna logo ya Konde Gang. Lakini mimi najua ni kwamba uko pamoja na meneja Kandoro. Wewe management yako hasa ni ipi? Meneja Kandoro au ni Konde Gang?
Mimi management yangu ni meneja Kandoro, ila Konde Gang ni watu ambao wamenipa support kama vile collabo imefanyika na Ibraah, si unajua kupitia yeye sasa nguvu ya meneja Kandoro.
Ah, okay, sawa. Na nini kinafuata sasa Kinata? Ngoma baada ya ngoma, umeshafika mjini sasa, ni ngoma baada ya ngoma ama inakuwaje?
Ya, hapa kinachofuata hapa ni ngoma baada ya ngoma, EP after EP. Kikubwa naendelea kumwomba Mungu na kikubwa washabiki wa Tanzania na wa nchi zote za duniani kiujumla wanaopenda muziki waendelee kusupport tu muziki wangu, maana kikubwa nahitaji support. Pia watu wa media kama hivyo mnavyonipa interview, pia Allah aendelee kuwapa nguvu, mnipe support hizo, maana pasina mimi nafikiri hakuna chochote, na wala pasina washabiki si chochote. Kwa kikubwa nahitaji support, waendelee kupokea kazi zangu, vitu vizuri vinakuja. Nataka kuishangaza dunia from yaani kwenye mazingira ya singeli ya kawaida tunaipeleka international.
Na swali la mwisho, Singeli tumezoea wakiimba zaidi Kiswahili, lakini wewe umeingiza maneno ya Kiingereza. Hiyo idea ilikujaje, ama ndicho ambacho ulikuwa unakifikiria tangu huko Lindi?
Yo, hii ni kitu ambacho ujue sometimes inarudi tu kwa Mungu kwamba the way nafasi anaweza kukufanyia utokee. Mimi idea ilinijia, tena idea ambayo ilikuwa around sana, inanijia kichwani mwangu mpaka kuna siku hizi mtoto aliniambia Aliniambia leo nimeota hii ngoma inataka kuwa kubwa sana. Afu mimi nikacheka nikajua tu maskhara, lakini kilichokuja kutokea ni kweli. Kweli idea fulani ambayo nilikuwa nayo inaishi kichwani, yani ilikuwa around naishi nayo kimazingira, si unajua.
Okay, sawa. Chochote cha mwisho Kinata, unasikilizwa sasa hivi na watu kibao nyumbani Lindi wanakusikiliza kwa sababu tunasikika vizuri sana hapo Mtwara na kwingine, yani Tanzania nzima inakusikiliza. Chochote ambacho ungependa kumwambia shabiki wako sasa hivi, wewe ni artist mkubwa sana sasa hivi. Zungumza chochote, ni time yako.
Yeah. Bwana, mimi kwanza support na shukrani za kutosha kwa watu wa support wote wanaopenda muziki wa Singeli, lakini pia sio penda kikubwa, nahitaji support. Napenda pia upende kutembelea kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia kinata_MC, lakini pia channel YouTube natumia official Kinata MC. Kikubwa nahitaji ushauri. Kwa kama mtu ataona kuna jambo napotea online nakosea kiushauri, asione hatari kutembelea kwenye kurasa yangu ya Instagram akacomment pale, bwana ndugu yetu unapotea hivi, bwana ndugu yetu fanya hivi. Hiyo nafikiri mimi itanijenga na itaniongezea umaarufu mkubwa katika kufanya shughuli zangu za sanaa.
Kinata, nakushukuru sana kwa time yako mchana wa leo.
Na mimi nasema asante sana, Mungu aendelee kuwaweka presenter wote wa hiyo media.
Inshallah.
Alhamdulillah.